Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu ni Colleen Ida Maliwanga, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu, nasoma shule ya Alpha High School. Mimi ni msharika wa CCT na nilipokea kipaimara mwaka 2019. Leo ninaadhimisha siku yangu ya kuzaliwa na namshukuru Mungu kama siku ya leo ninaingia miaka 15. Neno la wiki hii linahusu utii wa neno, ila nitazingatia zaidi ustahimilivu na kujidhibiti. Endurance na self control. Neno la leo litatoka Tito sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tito sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nitasoma kwa msaada wa Bwana. Lakini wewe nena mambo yapasayo, mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wawe wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasio wasingiziaji, wasio wa kutumia mvinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Mstari wa 6, vivyo hivyo na vijana waume uwaonye kuwa na kiasi. Na hili ndilo neno la Bwana. Ili tuweze kuelewa sura ya pili, itabidi turudi kwanza katika Tito sura ya kwanza. Kitabu cha Tito kiliandikwa na Mtume Paulo. Alimwandikia Tito ambaye alitumwa kwenda katika kanisa la Krete na kuwafundisha waumini wake. Waumini wa kanisa la Krete hawakuwa na mwenendo sawa, kwani hawakuwaheshimu manabii zao, hawakuwa watu wenye imani na hawakutenda mambo mema. Tito alitumwa na Paulo kwenda kuwafundisha makundi manne: kundi la kina baba, la kina mama, vijana waume na vijana wa kike. Makundi matatu alitumwa kuwafundisha moja kwa moja, ila Paulo hakuona kuwa ni sawa kulingana na mazingira ya muda ule kwa Tito kwenda kuwafundisha kundi la wanawake moja kwa moja, na hivyo alitumwa kuwafundisha akina mama kwenda kuwafundisha vijana wa kike. Tito alitumwa kuwafundisha wanaume kuwa wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Alitumwa kufundisha akina mama wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wawe wafundishao wema. Alituma kufundisha wanawake vijana wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe. Na pia aliwatuma kufundisha vijana waume kuwa wenye kiasi. Katika kifungu hichi tunajifunza mambo mengi, ila nitaelezea mambo machache. Jambo la kwanza ni kwamba tusifundishwe kwa maneno tu, bali tuwe kielelezo kwa kuyaishi mambo tuyasemayo. Mfano huu tunaweza kuweka kwa wazazi, kwa watoto wao. Wazazi wengi tunapenda kuona watoto wetu wakiwa watu wanaofanya mambo mema, wanaofuata njia ipasayo. Haitoshi kumwambia mtoto wako usisengenye basi, ila inabidi mzazi aonyeshe mfano kwa mtoto wake. Kama hataki mtoto wake asisengenye, na yeye asionekane kusengenya tena mbele yake. Asiwe anashirikiana na mtoto wake kusengenya watu. Akitaka kuona mtoto wake akifanya kazi za nyumbani, na yeye awe anasaidia, awe anashirikiana na mtoto wake kufanya hizo kazi. Kwa njia hii inaweza kumfanya mtoto afate njia ipasayo. Mfano wa pili ni waumini wa kanisa kwa jamii yao kwa ujumla. Waumini wa Kristo tumetumwa kwenda kuwafundisha watu wengine njia ya Bwana.
Na hatuwafundishi kwa maneno tu, sema wapende majirani zako au shika amri za Bwana, bali unaonyesha mfano kwao. Wewe kama Mkristo una jukumu wa kuonyesha mfano kwa jamii yako, wewe kuonyesha upendo, wewe kufuata amri za Mungu ili kummotivate mtu ambaye sio muumini wa Mungu na yeye kujiunga. Jambo la pili tunalojifunza katika kifungu hichi ni kwamba mwenendo mwema na ufahamu sahihi hautokani na utu uzima tu, bali katika kumtii Kristo. Kwenye kifungu hichi tunaona kwamba akina baba na akina mama hawakuwa na mienendo vizuri, lakini walikuwa na umri mkubwa, na ilimbidi Tito kuja kuwafundisha njia ipasayo. Wazazi inabidi wawe tayari kufundishika na kubadilika kulingana na mafundisho yanayoyasikia. Pia wazazi wawe tayari kupokea mafundisho kutoka kwa watu ambao sio ya hadhi yao, mfano kiumri, ili mradi watu hao wameitwa na Mungu kama Tito. Hata vijana wanapotumwa kwa watu wazima wanatakiwa kwenda na unyenyekevu na heshima, hata kama wamekomaa kiroho kuliko watu wazima. Jambo la nne tunalojifunza katika kifungu hichi ni ustahimilivu, endurance. Ustahimilivu ni muhimu sana katika maisha ya Mkristo, kwani kuwa na ustahimilivu katika changamoto, katika matatizo yote tunayo Mkristo ambaye anaweza kukabiliana naye, tukiwa na ustahimilivu tunaweza kukua kiimani na pia tunaweza kujenga tabia njema, sababu perseverance ina lead to character development. Hasara ya kukosa ustahimilivu ni kujiweka katika hatari ya kujaribiwa. Mara nyingi watu tunapopatwa na changamoto na kushindwa kustahimili, tunajikuta tukijihusisha na mambo yasiyofaa katika harakati za kukabiliana na changamoto. Matendo haya ni pamoja na ulevi wa pombe, matumizi ya madawa ya kulevya, wizi, uasherati au msongo wa mawazo unaweza kusababisha tusifanye majukumu yetu ya kawaida vizuri. Hivyo ni muhimu kuwa na ustahimilivu na tunahitaji kuomba Roho Mtakatifu atuongoze. Jambo la tano ni kujidhibiti au kuwa na kiasi katika mambo yote, self control. Tito anatumwa kuwafundisha akina baba, akina mama na vijana kuwa na kiasi na pia kujidhibiti. Tito anaambia akina mama wasiwe wasingiziaji, wasiwe wa kutumia mvinyo nyingi. Anaambia vijana waume wawe na kiasi, na pia anaambia wazee pia wawe na kiasi. Kuwa na kiasi, kukosa kiasi inaweza kuleta shida za kiafya. Kwa mfano, ulevi na ulafi ni mfano wa matendo unaoonyesha kukosa self control. Shida ya ulevi na ulafi huweza kuleta shida za kiafya na kupunguza maisha ya mtu. Pia huharibu mahusiano kati ya mtu na familia yake, kwa sababu kuwa na ulevi, kuwa na ulafi inaweza katoa concentration katika maeneo muhimu ya maisha yetu, na hivyo tunaweza tukajikuta tukiwa distant with our family members. Pia kukosa self control inaleta athari za kiroho ambayo huweza kufanya kuharibu mahusiano yetu na Mungu. Kwa mfano, katika kipindi cha Kwaresma wengi wetu huwa tunafunga. Mtu mwenye shida ya ulafi kwake inaweza kuwa ngumu kufunga, na kwa sababu ya hiyo mahusiano yake na Mungu huweza kuharibika. Umuhimu wa kujidhibiti inatutoa katika hatari ya majaribu. Mfano, kama vijana kujidhibiti, na kila mtu kwa ujumla kujidhibiti ukiwa unatumia media, uwe unajilimit, kwa sababu media ina upande mbaya. Kukosa self control inaweza kutufanya kujikuta tukitumia media vibaya, au kutumia media kwa kupita kiasi na kuacha kufanya mambo yetu muhimu, kwamba kazi za nyumbani, kazi za shule, kwa sababu tuko too obsessed na media na hatuwezi kujidhibiti katika matumizi ya media. Afu pia Self control inaweza kusaidia kama vijana wa kike mara nyingi ambao wapo ambao wanashindwa kujidhibiti ikitokea majaribu, labda na involve chips kuku na chips mayai, wanaweza kuanguka katika majaribu kwa sababu ya kukosa kujidhibiti. Jambo la mwisho, ningependa kusisitiza kwamba tunatakiwa kuishi kama wafuasi wa Kristo kama ilivyoamriwa katika Biblia. Sio kwenye Tito tu, hata tukisoma Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 hadi 20 ambao nitasoma. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Bwana na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Hapa Yesu anatuma wafuasi wake kwenda kulisambaza neno lake na kuishi na kuishika amri zake na yote anayoyaamuru. Sisi ni wafuasi wa Yesu na pia ni jukumu letu kufanya jambo hili hili. Kwa kumalizia, ningependa kurudia mambo muhimu tunayojifunza katika Tito. Namba 1 ni kuwa kielelezo na tusifundishwe kwa maneno tu. Namba 2, tunatakiwa kuishi kama wafuasi wa Kristo kama alivyoamriwa na katika Bwana. Namba 3, inabidi tuelewe kwamba mwenendo mwema na ufahamu sahihi hautokani na utu uzima tu, bali katika kumtii Kristo. Namba 4, tuwe watu wenye kujidhibiti na kuwa na kiasi katika mambo yote. Tuwe watu wenye self control. Namba 5, tuwe na ustahimilivu, endurance, towards shida na matatizo, changamoto ambao Wakristo tunaweza tukaziface katika maisha yetu. Mungu atuwezeshe kuishi mambo tuliyojifunza. Amina.